Chapter number 15. We are going to read the verses 22, 23, 24, and 32. Book of Luke, chapter 15. We are reading verses number 22, 23, 24, and 32.
The book of Luke, chapter number 15. I start with verse number 22. The Bible says, "But the father said to his servant, 'Bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. And bring the fatted calf here and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found.' And they began to be merry." 32. "It was right that we should make merry and be glad, for your brother was dead and is alive again, and was lost and is found."
Hallelujah. But the father said to his servant, "Bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and the sandals on his feet." Praise the Lord. And bring the first calf here and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to make merry. Hallelujah. It was right that we should make merry and be glad, for your brother was dead and is alive again, and was lost and is found again. Hallelujah. Father, we thank you for your word this morning. Tunapoizungumza neno lako, tunaomba neema na rehema uwe pamoja nasi, na katika nyumba hii kukapatikane mtu ambaye atavaa mavazi mapya, kukapatikane mtu ambaye utakwenda kumbadilisha. In the name of Jesus, we pray and we believe. Somebody say amen. Hallelujah. Today, in this service, this is not just a normal service like the others we normally have. We have this service different because of new believers who got saved, and we baptized them, and today we are giving them certificate. We have decided and chosen to join with the heavens for the celebration. Praise the name of the Lord. Because the Bible says in the book of Luke, chapter 15 and verse number 7, that there is joy. You can put it, there is joy in heaven when one sinner, Luke 15 verse 7, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. So what we are doing today, we are very happy and we want to join with the heavens in rejoicing over more than one who have received Christ. Praise the name of the Lord. And that is why we have put all these decorations. That is why we are bringing our friends. That is why everyone is coming here, so that we can celebrate with them and with the heavens.
Kwa sababu ya mtu mmoja. Now the Lord has blessed us today. We have more than one. But in heavens, even one, there is rejoicing. Now you can tell me, how are they rejoicing today? Praise be to God. Kama kwa mtu mmoja wanashangilia, na kwa watu zaidi ya 5, zaidi ya 10, Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri mbinguni wanasherehekea namna gani? I can tell you, they are rejoicing. Bwana asifiwe sana. So we have come for a celebration, and I want to see people rejoicing, and I want to see people celebrating, and even more, we will still come to Jesus today. Praise the name of the Lord. Because it is the day of celebrations. For there is joy in heaven when one sinner repents than 99 who need no repentance. Bwana asifiwe sana. Just imagine God is interested with one fellow who says, I am here. I want to repent my sin. I want to go to him. I want to be saved. Praise the Lord. The heaven rejoice. Everyone rejoice. The angels rejoice. Kila mtu anasherekea. Kila mtu anafurahi kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amefanya nini? Ameokoka. You see, sitaki kuwa Kiingereza sana because I know there are people who not understand me. Praise the name of the Lord. So I want to reach everyone. That is why I'm breaking some protocols. Bwana asifiwe sana. Just for you to understand me properly. Hallelujah. Are we together? Now, where we have read, the Bible says there was one man who had two sons, the old and the young. Hallelujah. The book of Luke, chapter 15. When you start from verse 11, that man had two sons, the old and the young. And the young of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falls to me. And the Bible says his father divided the goods, ama the inheritance, to his sons. It is like this man had only two sons. Eh? He had only two sons. Then the second born, and you see the second born, the second borns, they are wanakuanga chap chap. The people who have the second borns, you will learn that the second borns, they are always very chap chap. Kikaa kama unalala wameshasema. Yaani wanakuanga tu kibelebele. The second borns. So huyu akachukua tabia ya the second borns. Bwana asifiwe sana. Aliona anacheleweshwa. Huyu baba tuko tu wawili. Mbona huyu baba anakaa ametuwekea mali? And at the end of it all, bado hii mali ni yetu. So alijua tuko na inheritance. Alijua kuna kitu watapewa na baba yao. Sasa kukaa kuzubaazubaa, akasema hapana, baba nipe sehemu ya urithi wangu. Bwana asifiwe sana. Mimi nijipangange mapema. Haleluya. Na Biblia inasema, of course inategemea vile aliitisha. Manake alionekana kama ako serious. Unajua there is a way the second borns behave. There is a way they behave. Unaona ni kama huyo mtu ako genuine. Bwana asifiwe sana. They can convince you mpaka unaona ako genuine. So this second born, the second son, kamwambia baba, nataka nijipange mapema, nipatie urithi, sehemu ya urithi wangu. Na bila shaka baba akawa very convinced, akawangawia. Lakini wakati the second born alipopata sehemu ya urithi wake, Biblia inasema akaenda katika nchi ya mbali, yaani akaacha baba yake na akaacha ndugu yake, akahama katika huo mji. Biblia inasema akaenda katika nchi ya mbali, akaenda kukaa huko, akaenda kufanya kazi huko, lakini alikuwa na pesa, alikuwa na urithi wake, alikuwa na mali yake. Kuna vitu alikuwa amepokea kutoka kwa baba yake. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu mwenye ako na pesa anaweza akaenda kila mahala, anaweza akahama. Hata wengi wenu mko hapa, najua tu wakati Bwana atawabariki huenda mkatuacha tu. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu kijana alipopewa urithi wake, Biblia inasema akahama, akaenda nchi ya mbali, na akahamia huko mbali, akaenda kukaa huko. Na Biblia inasema akaanza kutumia ile mali. Bwana asifiwe sana. Akaitumia ile mali, akaitumia kweli kweli, lakini alikuwa young, angefikiria zaidi kama ya kwamba there is something we call investment. So yeye alianza kufanya nini? Alianza kusquander. The Bible says aliishi maisha ambayo ni ya uharibifu. Alisquander, Bwana asifiwe sana, pamoja na marafiki, maana alikuwa katika nchi ya mbali, alitoka kwa baba yake. I wish ama laiti angekuwa karibu na baba yake, baba yake angemwambia usitumie namna hii, lakini tayari alikuwa ametoka kwa baba yake, akaenda nchi ya mbali. Hakuna mtu alimjua, hakuna mtu alimuelewa, hakuna mtu alimfahamu. Yeye alianza kutumia mali, ni kwa maana pesa ilikuweko na kila kitu alihitaji alikuwa nayo wakati huo. Hivyo basi akatumia, akavaa nguo za pesa mingi, akatumia na marafiki, akaishi maisha ambayo ilikuwa ni maisha ya muda mfupi, lakini maisha ambayo imejaa kila kitu. Na Biblia inasema ikafika mahali hiyo pesa ikaisha, na ilipoisha njaa ikaingia katika ile nchi. Hata huenda kulikuwa na njaa tu, lakini kwa sababu alikuwa na pesa angeweza kuishikia. Lakini pesa ilipoisha, Biblia inasema njaa ikaingia kwa hiyo nchi, kukawa kuko na njaa, na hakuna kitu kibaya kama wakati wa njaa na mtu hana pesa. Ni wakati wa shida, hauna pesa. Ni wakati wa njaa lakini hauna pesa. Hakuna kitu kibaya kama hiyo maisha. Na hiyo ndiyo maisha ambayo huyu mwana alienda kuyaishi. Kaa kule nchi ya mbali. Kumbuka ya kwamba ameacha baba yake akiwa na kila kitu, ameacha ndugu yake akiwa na urithi wake, wote amewaacha nyumbani, lakini akaenda katika nchi ya mbali, huko akatumia kila kitu, lakini njaa ikatokea. Yule mwana akaanza kuhangaika, akaanza kutaabika, akaanza kusumbuka. Biblia inasema akakutana na mtu mwingine ambaye alikuwa tajiri, lakini yule mtu akamwajiri kulisha nguruwe. Akawa analisha nguruwe, anapimia nguruwe chakula, yeye ndiye alikuwa anazilisha, lakini kwa sababu ya njaa na hana chochote chakula, kile pesa analipwa kabla mwezi ufike mwingine anakuwa ametumia, na hata hana chakula na hata hana chochote. Mimi ninakuambia yule kijana mdogo alitaabika katika nchi ya ugeni, alitaabika katika nchi ile ambayo alienda. Sababu ni kwamba aliacha baba yake, hivyo akaanza kutaabika, hivyo akaanza kuhangaika. Biblia inaniambia akawa analisha nguruwe, akawa anazilisha, lakini kwa sababu ya njaa hata chakula ya nguruwe ilionekana kuwa bora kuliko kingine chochote. Hivyo basi hata akaanza kukula pamoja na ile nguruwe. Sasa kama wewe unakula na nguruwe, wewe si ni nguruwe tu?
Sasa yule kijana akafanyika hata yeye kuwa pamoja na nguruwe. Wakati anazichotea anachagua ile zuri, ile zuri ile haijachakaa sana, anaweka pembeni, ile ingine anapea nguruwe. Wakati nguruwe wanakula, hata yeye anakula. Wakati nguruwe wanakunywa, hata yeye anakunywa. Wakati nguruwe wanalala, hata yeye analala. Hiyo ndiyo maisha aliishi. Yaani alikuwa nguruwe tu kwa sababu aliacha baba yake, aliacha baba yake. Na leo hii kuna watu hapa walimuacha Mungu. Leo hii kuna watu hapa waliacha kanisa, lakini maisha wanayoyaishi, yale maisha wanayoishi, ile maisha wanayoishi. Bwana asifiwe sana. Hata wacha nisiseme. Praise be to God. Sasa yule kijana maisha yake ikawa mangumu, hali yake ikawa mangumu, mambo yake ikawa mangumu. Chakula anakula na nguruwe, kuko na njaa, aelewi afanye nini. Lakini kuna kitu moja kilimsaidia. Something helped him. Biblia inasema he came back to his senses. Bwana asifiwe sana. Yule kijana akakaa, akajiita mkutano, akajifikiria, akajua ya kwamba niko katika nchi ya mbali, mahali niko ni mbali, lakini kuna mahali nilitoka, kuna baba yangu niliacha. Akakumbuka baba yake, akafanya mahesabu, niendelee kufanya hii ama nirudi kwa baba yangu? Akawa ako katika hali ya kufanya mahesabu, niendelee kukula hii chakula. Nyinyi mnawahi ona nguruwe ikikula chakula? Have you ever seen what pigs eat? Praise be to God. Chakula ile haikuwa ya kufurahia. Chakula ile ilikuwa inanuka. Chakula ile ilikuwa na harufu kali, harufu mbaya ambayo hata ukiisikia ulikuwa unaweza ukiivuta tu hata unaweza ukavunjika mapua tu yani. Umeona harufu yenye inaweza ikakuvunja mapua, mapua inavunjika kwa sababu ya harufu. Bwana asifiwe sana. Sasa ikawa hiyo ndiyo chakula yake ambaye alikuwa anaikula, lakini ikafika mahali akafanya mahesabu, akaangalia, akafikiria baba yake, akafikiria ndugu yake, akafikiria wafanyikazi ambao baba yake ameajiri, akaangalia yule tajiri alikuwa naye, akaangalia ile kazi amepewa, akaangalia chakula ya nguruwe, akafanya maamuzi, akafanya mahesabu. Lakini akafanya hesabu moja, hiyo akapata right. Akasema nitaenda kwa baba yangu, ninajua kwa baba yangu kuna chakula, najua kwa baba yangu kuna kila kitu nahitaji, lakini najua nimemkosea. Mimi nitaenda kwa baba yangu nimwambie hata anifanye mmoja wa wafanyikazi wake. Na Biblia inasema alipofanya hiyo uamuzi, akapata safari ya kuenda kwa baba yake. Akaenda kwa baba yake. Sijui ilichukua siku ngapi, sijui alienda mara ngapi, ama ilichukua usiku ngapi, lakini ninamuona yule kijana akiwa amerarukiwa, mavazi ikiwa imeisha, pesa ikiwa imeisha, akiwa ako na magonjwa kwa sababu ya chakula baya ya nguruwe. Ninamuona akitembea akielekea kwa baba yake, akitembea bila nguo, amevaa mavazi imeraruka, hata viatu zimeraruka, maisha yake ikiwa miserable. Ninamuona akienda kwa baba yake, anaenda akiketi, njaa imemukabili, kila kitu imemukalia. Ninamuona yule mwanaume, lakini ameshaamua, I am going back to my father. Ninamuendea baba yangu, ninajua baba yangu ako na mali, ninajua baba yangu ako na pesa, ninajua baba yangu ameajiri watu. Leo ninaenda kwake, hata Mwambie, nifanye mmoja wa wafanyi wako kazi, nifanye mmoja wa watu ambao umeajiri. Ninaenda kwa baba, ninaenda kwa baba yangu. Ninamuona kijana akiwa anatembea, anaelekea kwa baba yake, anaenda kwa baba yake. Biblia inasema alipofika karibu na nyumba ya baba yake, akaangalia, akasema niingie nisiingie? Akawa anaenda polepole. Unajua mtu ameaibika, unajua mtu amepoteza kila kitu. Alitoka akiwa tajiri, lakini anarudi bila chochote. Sasa anarudi na uonga, anaingia na uonga. Alipofika kwa gate, anasema niingie ama nisiingie? Kwanza anaangalia kama kuna mtu anamuona, kwanza anaangalia kama ataonekana. Lakini Biblia inasema wakati baba yake alipomuona kwa mbali, Bible inaniambia baba yake akakimbia, akaenda akamkumbatia, akamwambia karibu, karibu mwanangu, karibu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndiyo uzuri ya kuwa na baba. Ingawa aliharibu kila kitu, lakini wakati baba alivyomuona akamkimbilia, akambusu, akamwambia karibu. Baba anaanza, kijana akaanza story, unajua nimekukosea, nifanye wewe mmoja wa wafanyikazi wako. Baba hakusikia hiyo. Biblia inasema mara hiyo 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 baba akasema, nenda umuletee mavazi, nenda umuletee viatu, nenda umuletee mshipi, muletee ile vitu mzuri, nenda ulete, nenda ulete. Baba hataki kusikia habari ya vile alifanya, yeye hataki kusikia. Baba anataka amtengeneze mwanae, baba anataka amtengeneze mwanae. Akasema nenda ulete. Na wakati alikuwa anavalishwa, baba akaambia wafanyikazi, nenda mulete hata ile mbuzi mnono, muanze kuchinja mara moja. Ni kwa maana huyu kijana alikuwa amepotea lakini amepatikana. Ni kwa maana mwanangu alikuwa amekufa na sasa yuko hai. Nenda ulete kizuri, hiyo kitu kizuri, tuanze kusherekea. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua katika nyumba hii kuna watu ambao wanahangaika maishani, kuna watu ambao wanateseka maishani. Walikuwa watu wa kanisa, walikuwa watu wa kwaya, hata wengine walikuwa ni wahubiri, hata wengine walikuwa watu wazuri, waliheshimika kule kanisani, walikuwa maandiko, walikuwa wachungaji, walikuwa mahasha, walikuwa watu wazuri, lakini kitu ikatendeka, wakaenda mbali na Mungu, na maisha ambayo wanaishi leo hii sio maisha mzuri. Maisha ambayo wanapitia leo hii sio maisha mazuri. Jumapili ya leo ninaongea habari ya the love of a father, upendo wa baba. Hiyo ninaongea habari yako, hiyo ninaongea habari yako. My sermon today, it is about the love of a father, the love of a father. Biblia inasema yule baba akamuona mwanae akamkimbilia. Nataka nikuambie, hata kama wewe leo umeisha hayo maisha, umekula na nguruwe, your life is miserable, your life is very bad. Hata kama hiyo ndio maisha unayoyaishi, I want you today to make up your mind, make up your mind, make up your mind. Come back to your father. Your father is waiting you. Your father is waiting for you. Baba yako anakungoja, baba yako anakungoja. Haijalishi ni wapi ulipitia, haijalishi ni mambo magani ambayo uliyapitia, hata kama mavazi yako imechakaa, hata kama moyo wako huo umechakaa, hata kama roho yako hiyo imechakaa, nataka nitangaze, baba akikuona ukiwa mnyenyekevu, akikuona tu atakuambia karibu mwanangu, I am ready to change your life. Nataka nitangaze kuanzia siku ya leo, kuna watu ambao watabadilishwa maisha, ni kwa maana baba ataenda kukuona.
Tayari Baba amesha kuona, na leo hii anakungojea tu wewe utokelezee, anakungojea tu aweze akakuona, na akisha kuona atakuvalisha viatu, atakuvalisha manguo. Hiyo maisha ambayo haileti manufaa lazima itaisha kwako, ni kwa maana Bwana atabadilisha maisha. Nataka nitangaze, kuna watu nyumba hii na katika siku ya leo na katika graduation ya leo watabadilishwa maisha. Maisha ya familia hiyo itabadilika, maisha yako ya kazi hiyo itabadilika. Hata na wengine wameishi peke yao kwa muda mrefu, nataka nitangaze mwezi wa 6 huu utakutana na mtu ambaye atakuja akuambie, mimi ninaona sio vyema nikae peke yangu. Biblia inasema nimekuja nitimize vile maandiko inasema. Ninatabiri leo ni kwa ajili ya mtu ambaye ameomba na amelia siku mingi, amehangaika siku mingi. Nataka nikuambie, your father is still there. Baba yako bado wako, baba yako bado wako, maisha bado inaendelea, kila kitu inaendelea. Go back to your father, endea baba yako, ni kwa maana yupo. Ukiendea baba atakusaidia, ukiendea baba yeye atakuokoa, ukiendea baba yeye atakurejesha. Ninamuona kijana yule akivalishwa viatu, akivalishwa pete, akivalishwa manguo mzuri, hata hajiamini kama ni yeye, hajiamini kama ni yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Yule kijana hakujiamini kama ni yeye. Biblia inaniambia akavaa zile vitu, lakini wakati ndugu yake alianza kuongea, baba yake akawa ako na majibu. Anawaambia, angalia yule jamaa alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, lakini amepatikana. Wakati umemwacha baba yako, wakati umemwacha Kristo, hiyo ndiyo inaitwa kupotea. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaitwa kupotea. Lakini wakati when you make up your mind na useme this year, ama hata mwezi wa 6 huu, ama hata ibada hii haiwezi ikaisha kama sijampa Yesu maisha. Ibada hii haitaisha kama mimi sijamfuata Yesu, kama sijarudi katika nyumba ya baba yangu. Ukiamua leo, yule Bwana atakusubiri, na wakati utatokelezea atakukumbatia, atakuambia karibu mwanangu. Kuna watu leo wanarudi nyumbani. Kuna watu wanarudi nyumbani hapa. Hata katika ibada hii kuna watu watavuliwa mavazi walioyavaa ambayo ni kuinia kuaibisha, na wavae mavazi mengine mapya Jumapili hii. Hallelujah. Praise be to God. Maana Biblia inasema kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile ambacho kilikuwa kimepotea. Praise be to God. Hiyo ndio sababu Yesu alikuja. Alikuja kutafuta pamoja na kuokoa kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea. That is the reason Jesus came. Na leo hii anakungoja. Jesus gave this parable as an example of the love of God. Praise the Lord. Haijalishi maisha yako iko namna gani. Haijalishi unaishi vipi. The Lord is going to have mercy on you. He is going to accept you. Atakukubali wewe. Atakubaliana na wewe. Praise be to God. There are times you don't even need to do much. You only need to make up your mind and say, I need you, Jesus. Don't even imagine what you did. Just say, I need you, Jesus. I am just going to my Father. He knows everything. Praise the Lord. Aliona hana nguo, aliona hana viatu. So number one, alikuwa lazima amfanye kama mwanadamu, akuwe mwanadamu. Praise the Lord. Hakuwe mwanadamu. Unajua kuna hali huwezi hata kubalika. There is a state of life. Hata ukiongelesha mtu anakukataa tu because of a state of life. Kuna hali ya maisha unaweza kaa, hata ukienda kutafuta kazi huwezi ajiriwa. It is a state of life. Maana Unaweza kaa mkora mkora hivi, mtu akikuona tu anasema huyu nikimwajiri atatoroka, ataniimbia pesa yangu, atauza mali yangu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, the devil is not a friend of anyone. He is the devil. He is not a friend of anyone. And he can make anyone to look miserable. Anaweza akavalisha mtu manguo akakaa tu mbaya, akaweza akawa awesi, akakumbalika na mtu yeyote. He is not a friend of anyone. The devil never changes. Usifikirie ati juu Yesu alikuja shetani alibadilika. No. He is still the devil. Praise be to God. The devil and God, they don't change. They are the same. Are we together? Hallelujah. Lakini anaweza akajigeuza, akanja kwako kama malaika, only to steal you. Kazi yake tatu: kuimba, kuua na kuharibu. Na ndiyo Yesu akasema, lakini nilikuja ili wawe na uhai na wawe na uhai tele tele. Praise the name of the Lord. Je, whom will you serve? Will you serve the pigs or you will go back to your father? Hallelujah. Utaendelea kulisha nguruwe ama utarudi kwa baba yako? Bwana asifiwe sana. Tukawa tunafanya uinjilisti. Nikakutana na mwanaume mmoja akiwa amekaa chini. Kaangalia mwanaume huyo, nikaona zile nguruwe amelisha, ile chakula ya nguruwe amekula ni mingi sana. Nikajaribu kumhubiria Injili, kumbe hakuwa ame make up the mind. Kaniambia, sasa wewe Yesu huyu unaniambia kitu gani huko? Naniambia hii sasa. Bwana asifiwe sana. Lakini vile anakaa, nguruwe bado analisha. Praise the Lord. Mimi nakwambia ukweli, hii inahitaji mtu wa make up the mind. Jesus, even God, does not force salvation on people. Mungu halazimishi watu kuokoka. Salvation is a choice. Going to your father is a choice. Hallelujah. Na hata kama hautaenda kwake, circumstances will force you to go to him. But he will not force you. Salvation is a free will. Hallelujah. That is why Jesus did not force it on people. Praise the name of the Lord. Anasema hivi, tazama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. What happened? Ndio maandiko hayo yasemwe. Kulikuweko na nyoka ambao Mungu aliachilia kwa wana wa Israeli wakati waliongea mabaya kuhusu Musa. Mungu akawawekea nyoka wa kifo, na wakawa lazima wamtazame, maana aliangikwa juu. Na Mungu akampa Musa amri, akamwambia, yule atakayeumwa na hii nyoka ya mauti na atazame ile ya iliyowekwa pale, yule mtu atapona. So the choice was, you look at the stone, the snake, you live. Praise the Lord. Ukiumwa ilikuwa lazima utazame ndio uishi. It was not automatic. Salvation is not automatic. You have to make a choice. You have to make a decision. You have to organize yourself and decide to receive Christ and to go back to your Father. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Biblia inasema yule alipoitazama ile nyoka aliishi. Yule hakutazama alikufa. Na leo hii tunapomwangalia Kristo tunaishi. Tusipomwangalia Kristo tunaangamia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Let me tell you, heaven is real. Hell is real. Those places are real. They are places and they are very real. Praise be to God. There is a place we call the bosom of Abraham. That place is there. That place is there. It is very real. Where are you going? Where unaenda wapi? When you die today, where will you go?
Where will you spend your eternity? Maisha yako ya baadaye, where will you spend it? Praise be to the name of the Lord. Want us to stand on our feet today. May the Lord make a difference in the life of somebody.